Onyesho lililopita katika Mwanafunzi Mchawi. Kalunde, po, po mwanangu, po, naomba po. Utujui vizuri. Oya, masela wangu, tokezeni tuanze kazi masela. Wananibaka, wananibaka, jamani sitaki. Mjukuu wangu, mimi nimekuamsha. Kwa sasa wewe sio binadamu kamili, bali una nguvu za ajabu sana ndani mwako.
Leo nitakuua kwa mkono wangu mwenyewe Kalunde. Nataka uniambie ulipolala jana. Yaani wewe binti wa kike, unawezaje kulala nje ya nyumba hii? Wakati huu umenifanya sasa niamini huyu mama yako unamsingizia kusemaga heti hakupendi. Mtu atakupenda vipi na unakuwa mpotofu wa adabu kwa kiasi hiki? Unawezaje kulala nje ya nyumba yangu ikiwa bado unasoma? Utaniambia ulikokuwa leo, nitakucharaza viboko hujawahi kuchapwa Kalunde.
Samahani baba, naomba usinichape. Jana mi baba nilipata matatizo wakati narudi shule. Nilikutana na vibaka. Walinichukua na kunipeleka kwenye pori. Wakanifanya kitu kibaya baba. Ndio maana umeona sikuweza kurudi nyumbani.
Eti nini? Ulikutana na vibaka? Wamekubaka mwanangu?
Leo ndo nimeamini kweli uchawi upo jamani. Nimeamini huyu mtoto wako huyu sio bure, atakuwa na kuroga katoto kadogo ila kawangawanga ka. Inawezekana vipi umelegeza na maneno ya uongo kama hayo? Hivi we mume wangu, mtu aliyebakwa unamjua wewe? We kubakwa unajua mume wangu, ushakutana na kisanga cha kubakwa? Tuulize sisi tukwambie wenzako tuliopitia mambo mengi. Hey! Mtu ukibakwa unakwambia unakuwa sio binadamu, huwezi kutembea miguu ikanyoka. Tukarudi hapa, yuko nganga lifiti anasema kabakwa, eti na wewe unaanza kushangaa shangaa. Oya wanangu, hapa hakuna haja ya kujadiliana, ujue tunapoteza muda. Kama tunaenda darasani twendeni. Mwalimu akituchapa ujue baada ya dakika 5 fimbo zinapoa, kuliko kuendelea kukaa hapa tunashangaa shangaa, sio kweli. We Kijoka, unatoa ushauri huo kama nani wakati mimi ndio kiongozi wa kikundi hiki? We bibi, mbona unaingilia ingilia madaraka ya soko yako? Nisikilizeni sasa wanangu, hapa tunaenda kwa mwalimu, tunaenda kumwelekeza yaliyotokea, alafu kila mtu anamkunjia 2000 mbili, tunamwambia mwalimu yaishe. Mwalimu atatusamehe, yule mwalimu ana njia kweli, mimi namjua. Mwalimu tukimpa shilingi 10,000 hapa tukwa 5, kesi inakuwa imeisha hii. Yaani nyinyi hata mkai mkaongea mambo ya maana. Hapa tujadili kuhusu swala la Kalunde imekuwaje kutokea tulivyomwacha ile jana. Mnabishana bishana kuhusu mwalimu. Mwalimu atajua yeye. Mimi kwanza darasani kwenye siendi wala nini. Ndio nimepata upenyo wa kupiga boda vizuri. Sikatuzuia, anasema tukienda atatuchapa. Mimi ndo sitokei moja kwa moja. Hapa tuongelee Kalunde. Tumembaka yule binti amekufa ujue. Hatujadili chochote kinachotokea kupoteza ushahidi. Sasa katika watu waliongea mambo ya maana hapa, wewe Viwani umeongea jambo la maana kweli kweli. Hao wenzako wafikiri yaliyotokea wanaona jambo la kawaida, na kati yule mtoto pale tulivyomaliza kumbaka amekufa. Alafu jambo lingine ametokea nyoka pale, yule nyoka yule ameongea. Nyinyi mnachukulia vipi kuhusu hilo swala? Amlijadili, tunaongelea mambo ya shule. Mimi ndo nimelitoa wazo hilo, haya tujadilini kuhusu yalotokea jana. Hey! Tatizo lako wewe Bangala, ujue unapenda sana sifa. Umetoa wazo saa ngapi la kujadili kuhusu jambo la jana? Wazo hilo si nimelitoa mimi, sasa hivi unaanza kusema wazo lako. Unapenda sana kutembelea kiki za wenzako. Muone, tafuta kiki zako.
Kila siku unapenda wenzako akifanya kitu jifanye wewe ndio umeanzisha. Tuendelee na mada, nimekupa mtulizo utulie, wache kuongopa ongopa hapa. Baba, utaniumiza baba. Ni kweli ninachokwambia naweka nacho baba. Mimi sikuwa sehemu yoyote. Jana usiku nilipata matatizo, nilivamiwa na vibaka. Baba, ushukuru Mungu, hata hivyo ningekufa. Ni basi tu Mwenyezi ale muujiza uliotokea. Ila ni kweli ninachokwambia baba, sikudanganyi.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani bado unaendelea kunidanganya, unaona mimi ni mtoto mdogo, si ndio maana yake? Mimi ni mtu mzima, unanielewa vizuri. Hadi nimekuwa baba yako, maana yake nimetangulia kuona vitu vingi kuzidi. Sasa napoteza pesa zangu za nini? Na kupeleka shule kwenda kusoma au kwenda kufanya umalaya? Mshenzi wewe. Ninajua ulikokuwa. Nimesikia habari zako, wewe una mwanaume ni konda dalalala anaitwa Gaucho. Si ndiko ulikolala jana, si ndio maana yake? Sasa leo utanipeleka kwa huyo Gaucho.
Mariam, mimi nimechoka bana, nataka kurudi nyumbani. Kama kuna mtu namsubiri, endelea kumsubiri mwenyewe. Unajua mama ataniadhibu nikichelewa. Hawezi kukusema wala kukuuliza kama ulikuwa na mimi. Mimi ndo malikia wake. Akikusema wewe mwambie nilikuwa na Mariam. Alafu akiniuliza, Mariam ulikuwa na Kalunde? Namwambia ndio nilikuwa naye. Hapo amekuacha. Wewe unajua mama yangu ananisikiliza kweli kweli. Hapa nimekuleta leo umeona shemeji yako alionunulia simu anaitwa Gaucho. Nimenunulia simu smartphone mwenzako ninavyokuambia, naangalia vitu YouTube siku hizi, naangalia mambo ya filamu, naangalia vichekesho, naangalia kila kitu ninachotaka na peruzi. Wewe Mariam, yani umeshaanza tabia ya kuwa na wanaume. Mariam, hiyo sio tabia nzuri. Sisi bado wanafunzi, tunatakiwa kusoma. Mariam, Mariam, mchezo ulioanza sio mzuri wa tamaa. Hizo simu zitakuponza. Halo, eti simu zitakuponza. Ni uponze mara ngapi? Wewe vipi? Mtu asiyependa mambo mazuri nani? Humu unaangalia mambo mazuri. Natazama vitu nakwambia, mafilamu ya kina Snake Boy huko. Hatari ninavyokuambia, manyimbo ya muziki yakitoka mapya mapya yote nayaona, majimbo ya kina Jux. Wewe unabaki na ushamba wako, huna lolote. Nakwambia subiri umwone mpenzi wangu. Mpenzi wangu alonifundisha mambo makubwa.
Oya Mariamu mchumba, vipi? Pole kwa kukuweka. Nilikuwa gereji ujue nilienda kupaki chombo. Simu yako nilikuwa naona inaita, sema nilikuwa siwezi kupokea. Niambie mchumba wangu, mambo vipi, simu umeielewa?
Mpenzi wangu Gaucho, kumbe ni wewe. Umenishtua. Simu nimeielewa, nimeipenda. Simu nzuri kweli nakwambia. Hapa nacheza game muda wote na refresh mind. Leo nimemleta mdogo wangu muone, nikutambulishe. Najua kazi yako ya daladala unapakia wanafunzi wengi. Usije siku ukampakia ukala kuku na mayai yake. Gaucho,
Umbavu mkubwa wewe. Nini unachoshtuka? Unajifanya humjui huyo mwanaume wako anayekuadaa. Unachokikosa humu ndani nini Kalunde? Mbona unakuwa mtoto mjinga wewe? Mama yako ameniachia, nimekulea kwa shida hadi leo hii. Bado uniumize kichwa changu. Kwa nini?
baba, najua hutaki kuniamini, lakini ukweli unanionea tu bure. Huyo Gaucho mimi ninamfahamu kweli, lakini ni mwanaume wake na Mariamu. We Kalunde, koma koma. Usimuhusishe mwanangu kipenzi Mariamu kwenye mambo yako ya kipumbavu. Huyo Mariamu toka lini kaanza kuwa na wanaume? Wanaume wako kwa wewe, unaenda kusema wanaume wa binti yangu. Tena ukome mtoto mjinga wewe. Nakwambiaje, pambana na kesi yako. Mwambie babako huyo Gaucho aliyekuonga simu ni nani. Au sijui kama una simu. Unataka nionyeshe ushahidi babako ajue kama una simu?
Sikilizeni wanangu, niwaambie kitu. Hapa kila kitu sasa kimekwisha, hakuna cha kuogopa tena. Jambo la msingi tuendelee kubaki na siri yetu kuhusu kifo cha Kalunde. Yeyote atakijifanya na tunatua siri ya kijingajinga, tunamwachia mzigo kesi yake, si hatujui, kwa sababu pale hamna ushahidi. Ila tuendelee kuvumiliana na kutunzia siri. Tumeelewana ndugu zangu? Na jambo la msingi kuhusu ile nyoka, hakuna kuogopa nyoka nyinyi. Vipi nyinyi? Nyinyi mnaogopa nyoka na kati mimi mwenzenu kule kijijini kwetu nilikuwa na jini na kamata nyoka. Yaani nyoka na kamata naongea nao nawatuliza kama kawaida. Siku ile tu tulikuwa na tatizo, lakini ningekuwa nipo kwenye yangu nzuri ningemwambia wewe nyoka we, hebu tulia, rudi kwenye heshima uondoke zako. Angeniamkia, angeondoka zake. Nyoka mimi wananiogopa. We nawe nini kinachokufanya unatetemeka tetemeka ovyo, unakuwa moga moga kama mtu asiyekuwa na ujasiri, mtoto wa kiume? Mi kuongozana na watu oga oga jinga jinga uje spendi. Unakaa na mtu awe mjasiri. Kwa hiyo hapa tunaongelea ongelea habari za nyoka, unaogopa. We unaogopa nyoka? Nyoka kitu gani?